Nini? Umalaya tu. Huna lolote unaloliweza mjini wewe.
Hivyo mwanamke unanikisha mimi nini?
Nakutakisha nini yani?
Yaani mambo yasiyokuhusu unayafuatilia nini?
Kipi?
Eh?
Usiambie ukweli wewe nani?
Yanakuhusu? Ni ya nyumbani kwako, nyumbani kwangu.
Yananihusu nini? Umeshindwa kumtunza mwanamke wako huko? Sasa nakwambiaje? Hizi taarifa mkeo zitamfikia. Tishe.
Sikiliza nikwambie, ukienda kusubutu kumwambia mke wangu haya mambo haya, na mimi pia nitamwambia kwamba tulikuwa na mahusiano mimi naweza maji.
Una nini? Mwana Isaya mkosayo usijua vibaya. Mwambie unitishi kwa lolote.
Tutagawana maokoto.
Utafungwa kwa umalaya wako, umebaki kutembea na wanafunzi tu wewe.
Ah. Haya yanakuhusu haya? Yanakuhusu?
Hata kama unihusu ukweli utaambiwa. Kwanza tumeshachoka kwenye huu mtaa.
Hata mimi pia nishakuchoka na ndio maana nilikuacha.
Jiangalie. Umenichoka kwa kipi ulinileta mjini wewe?
Shi.
Ovyo.
Mwanamke huna mbele wala nyuma.
Mwanga mkubwa. Yaani wewe mwanaume wewe na huu malaya yako wewe.
Na ingeharibika simu yangu ungenunua, mpuzi mkubwa wewe.
Simu gani? Hicho kifaa cha kuhifadhia line.
Hii ndio.
Mbona sasa nimezama kwenye kisima cha upendo, cha upendo, cha upendo. Mbona kama sichelewi kwenye mapenzi amenipatia huyu. Mbona sasa nimezama kwenye kisima cha upendo, cha upendo, cha upendo. Mbona kama sichelewi kwenye mapenzi amenipatia huyu.
Karibuni.
Asante mama.
Karibu, karibu sana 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 sana.
Asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani. Karibu.
Asante.
Karibu, karibu ukae. Dennis.
Hey, mama.
Habari za kushinda?
Salama. Shikamoo.
Baba, za
Nzuri kabisa.
Za jioni dada.
Nzuri, shikamoo.
Baba za hapa. Dennis.
Yes, mama.
Kuna mgeni nimekuja naye. Huyu mgeni anaitwa Shanaiza. Shanaiza ni kijana wangu.
Bye. Oh.
Anaitwa Dennis.
Oh, okay. Nashukuru kufahamu.
Nashukuru pia. Karibu.
Asante.
Dada, huyu anaitwa Shanaiza. Tutakuwepo naye hapa nyumbani kwa muda wa siku 2 hivi, siku 3. Shanaiza,
Be.
huyu ni mdada wetu wa kazi, tupo naye hapa nyumbani. Mdada ambaye anatusaidia kazi anaitwa Asia.
Oh. Okay. Hi. Karibu. Asante.
We vipi, kwa umelala?
Yeah, nilikuwa nimelala.
Unalala tu. Hata utembee tembee tu wewe kila wakati tu ndani. Umeshazoea huku mlipokuwepo wewe kukaa tu ndani. Hali ya hewa lazima ya hapa uizoee, utafanyaje?
Sawa mama, lakini huku kwenu nasikia kuna vibaka, mimi siwezi kuzunguka hivi.
Vibaka tu akufanyie tu fujo hivi hivi. Unatembea tembea kidogo uione hata hali ya hewa ya huku kuliko kukaa tu ndani.
Sawa.
Unaelewa?
Sawa mama.
Sio kukaa tu ndani. Shanaiza, karibu chumbani.
Be. Okay.
Karibu chumbani.
Asante.
Karibu sana.
Karibu, karibu sana. Karibu.
Asante.
Jisikie upo huru. Karibu.
Jamani.
Jisikie huru, jisikie upo nyumbani.
Wow.
Karibu sana shangazi. Humu ndo chumbani kwako sasa. Humu ndo utakuwa unapumzika humu, humu ndo chumbani kwako.
Okay.
Karibu sana shangazi.
Asante.
Sana sana. Umemwona mwanangu?
Kwanza ngoja nikae vizuri. Yaani hapo sasa mama.
Niambie.
Jamani. Kwanza hebu chukua kwanza maua yako.
Asante.
Mbona hongera mamangu.
Asante.
Umezaka kijana fulani hivi, yani kazuri, yani mashallah.
Yule ndo Dennis, ndo kijana wangu wa kwanza, tuseme wa kwanza na wa mwisho.
Jamani. I say.
Unajua wasomi sisi tunaweza mtoto mmoja tu basi. Kwa hiyo ndio huyo, najua hutoniangusha.
Naomba nikutoe wasiwasi kwanza. Kwanza Dennis amepata mwanamke fulani hivi anaendana naye.
Mimi naamini. Yaani nakwambiaje? Naomba nilelee mwanangu.
Mama yuko mikono salama. Yaani mimi naomba tu nikwambie, Dennis nitamlea vizuri, nitamtunza, nitamlea vizuri.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Nitakuwa namlisha mwana, hata usijali.
Nashukuru sana. Nafurahi kusikia hivyo.
Sema nini mama? Nakuamini sana.
Asante.
Una baya. Tuko pamoja.
Asante. Sawa, mimi nikuache basi upumzike mama.
Aya, usijali mama, usijali. Tuko sawa.
Aya, sawa. Aya, poa.
Aya.
Asante. Yeah.
Okay.
Aya, poa mwanangu.
Aya. Wow. Wewe utafurahi. Mimi ndo shamaliza.
Mke wangu,
Nabeka.
kuna maana umeamua kufua nguo zote safi na chafu?
Ndio maana yake, kwani humo ndani unaona kuna nguo?
Lakini mke wangu, haujui kwa kwamba leo kuna kikao?
Kikao gani?
Wajumbe wote na mwenyekiti wa serikali za mitaa tuna kikao chetu.
Hicho kikao chenu cha wajumbe wewe na wenzako au chako wewe na hawala yako?
Acha upumbavu wewe, jielewe mke wangu.
Pumbavu gani? Nisiseme ukweli?
Wanapokuchagua wananchi wafanyie kazi, acha wivu wewe.
Mwanaume malaya wewe usiojelewa kujitambua. Nataka ende kwenye kikao, kikao chako kiko guest huko. Tena wewe usinipande kichwani. Usinivuruge akili yangu. Mwana Isaya mkosa haya wewe, muone palamia ukuta we.
Odi. Nurat.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Asante. Karibuni ndani basi.
Hata hamna haja ya ndani hapa hapa panatosha.
Sasa tuingie. Ah, sio vizuri jamani. Piteni basi hata mtie baraka.
Tutaingia siku nyingine, ila kwa leo tuongee tu hapa hapa. Sisi tumeona upo kimya. Unajua kabisa tulipanga ule mpango wa biashara, lakini haujatokea nyumbani. Tukasema hivi tuje tukufuate basi hapa. Kama tunaongea tuongelee tu hapa hapa.
Ni kweli, ila jana tu nimepigiwa simu nikaambiwa mamangu anaumwa huko kijijini. Kwa ile hela nilimtumia.
Unaona shogangu, nilikwambia, yani huyo ukisuka naye mipango, yani haiendi haiendi.
Sio hela ya biashara, yani hela yetu sisi tunaendeje kumtumia mama yako wewe?
Jamani, ni matatizo tu, inaweza akamkuta mtu yeyote, lakini sijafanya makusudi, nyewe wenyewe mnanifahamu.
Yaani ndio tatizo wa kupanga mipango na watu ambao wasiojielewa. Kashatufelisha tayari.
Basi ila mimi
Una nini cha kuongea mtu wenzetu?
kondo mmeshakasirika.
Hana.
Sasa si mje tuongee, anazungumzika.
Hebu
Kaendaga. Biashara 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 yenyewe ya kukopesha. Nitoe hela yangu naenda kumkopesha mtu. Nisipolipwa si hasara hizi zingine. Kaendaga bwana.
Mbona sasa nimezama kwenye kisima cha upendo, cha upendo, cha upendo. Mbona kama sichelewi kwenye mapenzi amenipatia huyu. Mbona sasa
Asia. Naona uko unaosha vyombo. Vipi lakini?
Safi.
Za wewe.
Nzuri.
Asia.
Be.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe upo hapa kwa muda mrefu sana, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa nataka nijue kwamba hivi Dennis anapendelea nini? Anapenda chakula gani? Matunda gani anapenda? Ni kitu gani anapenda hasa kufanya?
Yaani Kadenisi yeye anapendaga tu muda mwingine mtu anaangalia TV, anacheza game, lakini kwenye chakula sio sana. Waga mpaka mama mwenyewe muda mwingine ndo anakuja anamgombeza gombeza ndo anakula. Ila anapendeleaga tu sana sana kunywa juisi ya nanili ya parachichi ambayo umechanganya na nanasi.
Okay. Sasa nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi utakuwa unaandaa wewe chakula, utakuwa unapika, una choice kwamba leo anatakiwa kula, unakiandaa vizuri kabisa. Kinachotakiwa uandae tu kwa njia ya usafi sana. Na uandae yani uandae vizuri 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 tofauti na unavyofikiria. Si unanielewa?
Ndio dada.
Utapeleka mezani. Ukishaweka mezani, mimi ndo nitampakulia Dennis na kumwekea. Sijui utakuwa umenielewa.
Sawa dada, hamna shida.
Nafikiria hautafanya tofauti sana kama nilivyokuambia. Kwa nahitaji Dennis ale vizuri zaidi ya hapo yani. Si unajua ni mtoto wa bosi wetu. Kwa tunatakiwa yani tuwe makini kuliko unavyofikiria.
Sawa.
Sawa, basi sawa, wewe endelea kuosha vyombo. Mimi nipo hapa. Au nikusaidie kumenya nyanya.
Amna, mara nyingi dada ananiambiaga ni nanili tu.
Ah, una blend.
Naweka kwenye blender hii.
Okay, kama umenielewa vizuri.
Haya dada. Kwenye mapenzi amenipatia huyu.
Wewe muda wote huo? Toka nilivyokuita.
Mami, nilikuwa namalizia kuchukua kinywaji.
Muda mrefu nimekuita mimi. Kuna vitu ambavyo vya kunani vya kujadili hapa. Sasa umekaa muda wote huo kweli?
Sorry.
Dennis mwanangu.
Ndio.
Sasa hivi maisha ujue ni magumu. Naelewa? Maisha bila kudili na vitu kama biashara nini hakuna. So nimekuita tupange kuhusu mambo ya biashara. Kwamba kwanza unawaza nini kuhusu hiyo?
Ficha yangu kubwa mama yangu ni niwe na duka la nguo au eti nguo tena. Viatu.
Kwa nini isiwe vipodozi? Unajua vipodozi vinatoka sana. Vipodozi vya kike, Sijui mawigi, manini. Sikulazimishi lakini.
Mama, hiyo pia ni nzuri lakini sina experience nayo sana. Mimi naelewa sana kuhusu viatu. Na hata mimi mwanao ukiniangalia, ukinitazamaga, na unaona kabisa nakula viatu vya aina gani. Kwa hiyo na experience kwenye hicho kitu.
Basi kama itapendeza inabidi uorozeshe hivyo vitu, tuone bajeti yake itakuwa ni shilingi ngapi. Naelewa?
Yes.
Tuone bajeti itakuwa ni shilingi ngapi. Maana hapa nilikuwa nimeanza tu mimi kuchola chola. Tuone, hebu andika hapo bajeti kwamba labda viatu. Kwa sababu sawa kwenye viatu, lakini pale pale kuna vya kike, ndaweka na vya kiume. Yaani hivyo. Alafu Dennis, naomba nikuulize kitu.
Yes, ma'am.
Huku unaandika, huku unanisikiliza. Kwa sababu sio kwamba eti ushindwe kuandika huku unanisikiliza.
Yeah.
Dennis, umri naona kama umeenda mwanangu.
Yes, ma'am.
Hauwazi kuoa.
Mama, sina mpango wote kwa sasa wa kuoa.
Mbona umri unaruhusu? Mungu, natamani na mimi niitwe bibi. Au huko ulipotoka huko vipi? Au hujapata labda kamke kazungu huko?
Mama.
Usinifiche, sina mkamwana mzungu huko. Nikaa nimezaliwa huko labda.
Mama.
Mwanangu.
Yes, naelewa mama yangu. Lakini mi naona kwa sasa hivi hapana.
Ndio.
Siko tayari hata kumleta mwanamke. Sina hela mama. Mi naona tu mama yangu tu focus kwenye business.
Au unaweza ukapata hela ukajikuta ukasahau hata kuoa. Au ukapata hela ukawa unazaa sasa kila mtoto na mama yake. Mimi hivyo ndo sivitaki. Unaona wewe nimekuzaa peke yako. Yaani peke yako. So sitaki huyu ana mama yake, huyu ana mama yake. Kuna mama sijui wa kizungu, wa Kiarabu, sijui wa kinini. Upate mmoja tu. Basi kama kuna mzungu huko ulipotoka basi ijulikane.
Mama, hapana, sina mwanamke yoyote yule. Alafu pia mama yangu kuhusu kwenye masuala ya kuoa, utafika wakati tu. Kwa sasa sina hata hela. Kwa hiyo natakiwa pia ni kama hivi ninavyoorodhesha hivi vitu, nikianza kupata pesa wanawake wanakuja tu mami.
Nitafurahi kusikia hivyo.
Bana. Wewe bana. Amka. Amka bwana.
Kuna nini?
Baba, pesa zangu niliweka kwenye pochi. Naomba pesa zangu.
Pesa? Pesa gani?
Bana, sitaki masiala mimi kwenye pesa. Mimi naomba pesa zangu, sawa? Humu ndani tunakaa tu hawa wawili. Kwa hiyo naomba pesa zangu.
Sasa unaniuliza mimi masuala ya pesa yako mimi najua nini? Mimi najua nini masuala ya pesa zako?
Kachukua nani jamani? Tunakaa humu watu wawili, mimi na wewe. Pesa zangu niliweka humu kwenye pochi. Ziko wapi? Bana, unafanya masiala eti? Sitaki masiala kwenye hela ujue.
Wewe mwanamke, unachonitakisha mimi nini? Eh? Nakuuliza unachonitakisha mimi nini?
Nataka pesa zangu, sitaki chochote mimi kusikia humu ndani. Zangu.
Mimi unasemaje?
Nataka pesa zangu.
Wewe ukiendelea kuongea upumbavu wako, nitakuja nikutete talaka wewe mwanamke.
Hii, unanitishia talaka. Yaani talaka unanitishia.
Hivi unajua?
Pesa zangu mwenyewe unanitishia.